Haleluya, watu wa Mungu, Mungu akubariki sana popote ambapo unanifuatilia, tukiwa tunazidi kusonga mbele katika maombi haya ya kufungua mwaka, na leo ikiwa ni siku ya 20 kwa wale ambao wananifuatilia, na kila siku nikikuletea maombi na ufafanuzi muhimu sana wa mambo ambayo ukiweza kuyashughulikia utaona ushindi usiokuwa kawaida ndani ya mwaka wa 2026. Na wale ambao mnanifuatilia mnajua tunashughulika na eneo la madhabahu za miungu, madhabahu za mizimu, kujitenganisha au kutenganisha na hizo madhabahu na kufunguliwa kutoka kwenye hizo madhabahu. Haleluya. Leo nataka nifafanue vizuri kabisa, nikusaidie kujua ni kwa nini unatakiwa kushughulikia misingi mibovu ya kiroho iliyo kwenye familia, iliyo kwenye ukoo, ikiwa kweli unataka kufika mahali ambapo unataka kufika au unataka kufika mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kwa nini ni muhimu sana sana kushughulikia misingi mibovu ya kiroho, shughulikia mahali ulikotoka ikiwa unataka kufika mahali unakokwenda? Kwa nini ni muhimu sana kushughulikia mahali ulikotoka ikiwa unataka kufika mahali unakokwenda? Haleluya, haleluya. Sasa kitabu cha Isaya sura 58, Isaya 58 mstari wa 12 ni somo mstari, anasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Haleluya. Sasa huu mstari wa muhimu sana. Watu wengi hawajui ya kwamba unapookolewa na kuanza kumjua Mungu na kuanza kumwabudu Mungu, ikiwa hukupata ufafanuzi huu, basi leo usaidike. Inabidi uanze kuchunguza na kutafiti mahali ulikotoka. Unapoanza kutembea na Mungu, ni muhimu sana uanze kutafiti na kuchunguza mahali ulikotoka, misingi iliyokulea, misingi iliyo kwenye family, misingi iliyo kwenye ukoo, kwa sababu watu wengi hawajui ya kwamba misingi uliolelewa, misingi ya kiroho iliyokukuza au ambayo iliyokupokea itakuwa na faida kwenye maisha yako au itakuwa upinzani kwenye maisha yako. Biblia anasema utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo ukiwa, na mwenye kuinua misingi ya vizazi, the foundation of generations. Kuna misingi ya vizazi. Sa misingi inategemea kwamba vizazi vilivyopita kwenye familia yako, vizazi vya zamani kwenye ukoo viliweka misingi gani? Viliweka misingi ya aina gani? Na hapa naongelea misingi ya kiroho, kwa sababu misingi ya kiroho ndiyo muhimu sana kuliko misingi yote ya kimwili. Misingi ya kiroho ndiyo inayobeba hatima, ndiyo inayobeba hatima za watu, hatima ya familia, hatima ya ukoo, misingi ya kiroho. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuanza kuchunguza misingi, wapi ulikotoka, wapi ulikotoka. Nitakuonyesha muda si mrefu mambo zaidi hapa kwenye Biblia, wapi ulikotoka, kwa sababu watu wengi wanapookoka wanaanziaga pale kuanza kutafuta Mungu, kuanza kufunga, kuanza kumlilia Mungu, lakini hii akili ya kuanza kutafiti mambo ya zamani, mambo ya zamani watu hawaangalii. Angalia hata kwenye Bible, angalia hadi kwa mitume, angalia kwa Yesu Kristo alipokuja, angalia Yesu anapokuja, hata wakati anajaribu kuinua misingi ya vizazi vipya ambavyo anakuja kuinua, lakini analifaa misingi iliyopita ya vizazi. Haleluya. Unaona kabisa Yesu anapokuja kuna watu wakati anahubiri wanakuja kumuuliza, kama yule tajiri kijana ambaye alikuja kumuuliza kwamba nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu. Yesu analifaa tena kwenye Agano la Kale, analifaa misingi ya kina Musa, misingi ya Torati ya kina Musa. Anasema amri 10. Amri 10. Je, umeshika hizo amri? Analifaa nyuma. Haleluya. Anajenga msingi lakini kwa kuangalia misingi iliyopita, na kuna misingi mingine Yesu alipokuja akaanza kuibomoa, lakini analifaa ile misingi, Anawaambia kwamba iliandikwa hivi, ilifanyika hivi zamani, lakini mimi nasema ifanyike hivi, mimi nasema ifanyike hivi. Kwa hiyo Yesu anakuja kuinua misingi ya vizazi, kurekebisha misingi ya vizazi. Sijui kama ukisoma Biblia yako unaelewa nini. Utaona kuna foundation ambayo wazee waliweka, mengine misingi ilikuwa mizuri, mengine misingi ilikuwa mibovu. Na Yesu anapokuja sio kwamba anaanzia pale alipoanzia. Yesu anaanzia kwanza kwa mababu zake walifanya nini, Ibrahimu alifanya nini, anakuja kwa Musa alifanya nini. Anaanza ile misingi iliyo imara, Yesu anaendeleza ile misingi mibovu. Unaona Yesu anavunja ile misingi, anavunja maagano ya kwanza, analeta agano jipya. Kitabu cha Ibrania inasema agano la kwanza ilikuwa na udhaifu, ndio maana Yesu amekuwa mjumbe wa agano jipya, amekuja kujenga agano jipya na kuliondoa lile la kwanza. Haleluya! Anakuja kujenga agano jipya na kuliondoa lile la kwanza. Sijui kama mnafuatilia mambo ukiwa unasoma Biblia, lakini kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja kuinua misingi ya vizazi, na ili aweze kufanikisha kufikia kule ambako Mungu alimleta kufika, inabidi adili kwanza na vizazi vilivyopita. Utaona anadili na Torati, anarekebisha mali Torati ilikuwa inafanya makosa, alafu anaseti standard mpya. Haleluya! Mmesikia imeandikwa jino kwa jino, ya kwamba mtu akikupiga na wewe lipiza kisasi, lakini mimi naleta msingi mpya. Haleluya! Mambo ya Sabato, nasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Kwa Yesu anakuja na agano jipya, lakini ili asimike agano jipya, msingi mpya, Yesu anashughulika kwanza na misingi ya zamani. Kwa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Biblia, utakubaliana nami ya kwamba Yesu alitumia muda mwingi kugombana na generations zilizopita, kugombana na wazee, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, watu wa Torati. Yesu alikuwa anabishana nao sana, anabishana nao sana. Nataka mtu mmoja anisikie na anielewe. Maana naposema tunashuka madhabahu za mizimu na miungu, wengine hata hawajui tunaongea kitu gani. Yesu, soma Biblia yako, soma Injili zote nne. Yesu anagombana, ni vita, ni vita. Misingi ya vizazi vilivyopita inashindana naye kumzuia anakokwenda. Anapoponya wagonjwa wanakataa, wanasema hii kitu hakuna, hajaitokea. Anapoongelea habari ya msamaha wa dhambi anasema haiwezekani. Haleluya. Lakini Yesu anatumia muda mwingi kubishana na vizazi vilivyopita, misingi yao, na kujaribu kuweka foundation mpya. Sasa Bible inasema sisi tumeitwa kurejesha njia za kukali, kuna njia zimeharibiwa. Amen. Alafu kuna misingi tunatakiwa kuinua, lakini ili uinue msingi mzuri wa maisha yako lazima ushughulike na misingi mibovu iliyowekwa kwenye maisha yako, na hasa misingi ya kiroho ambayo ndo upinzani mkubwa sana ambao utaupata maishani. Sasa ukisoma kitabu cha Ayubu, kwa sababu watu wanapookoka wanaanzia tu hapo. Usianzie hapo. Unapomwamini Yesu unapata akili ya kuriseti maisha yako. Fanya utafiti wa familia yako, fanya utafiti kwenye familia. Amen. Fanya utafiti, walifanya nini? Babu zako walifanya nini? Waliabudu nini? Walifanya matukio gani? Mengine kuna laana zinatembea kwenye family, usifikiri ya kwamba utazikwepa hizo laana. Uchunguze mambo ya nyuma. Wengine kuna toa kafara, wanauana wao kwa wao, wanamwaga damu za watu. Wewe wanafanya uganga, wanaua, wanatoa na kafara. Laana ziko zinatembea kwenye ukoo. Na wewe unapoanza kumwamini Yesu unaanzia pale. Hapana, unapochunguza mambo ya zamani unaanza kubomoa misingi mibovu na kusimika misingi mipya ili uweze kwenda kwenda. Mtu yeyote asiyeshughulikia alikotoka ni vigumu sana kwenda anapokwenda, kwa sababu wewe hauwezi kuwa huru kutoka kwenye mambo ambayo yamesimikwa kwenye ukoo mpaka utakapojitenganisha, na hauwezi kujitenganisha mpaka utakapopata ufahamu. Haleluya. Sasa katika kitabu cha Ayubu sura 8, mstari muhimu sana hii. Ayubu sura 8 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Noti hapo, mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Na neno ungeongezeka maana yake haukufika, maana yake ameishia njiani, ameshindwa kuendelea. Japokuwa alikusudiwa hatima kubwa, lakini ameshindwa kwenda. Sasa mstari wa 8 anasema basi, neno basi, neno basi pale inaunganisha mstari uliopita na unaokuja. Basi ni kiunganishi. Amen. Kwa hiyo Bible inalifaa alichokisema kwenye mstari wa 7 na anachoenda kukupa kwenye mstari wa 8. Japokuwa ulikusudiwa mwanzo mkubwa, maisha makubwa, ulikusudiwa hatima kubwa, lakini umeshindwa kwenda. Kwa nini umeshindwa kwenda? Anasema basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyangalia. Neno ujitie kuyangalia maana yake research, tafiti. Neno ujitie kuyangalia maana yake research, ujitie kuyangalia yale baba zao waliyatafuta, kwani sisi tu wajana tu wala hatujui neno. Mistari ya ajabu sana, mistari hakika ya ajabu sana. Kwa baba anasema japokuwa ulikusudiwa kuwa na hatima kubwa, lakini umeshindwa kwenda. Ulikuwa na maono makubwa, umeshindwa kufika. Ulikuwa na mipango mikubwa, lakini haiendi. Ulikusudia makubwa, lakini umeishia chini. Una struggle, una suffer. Kwa nini? Anasema basi fanya kitu kimoja, nenda kachunguze, nenda kafanya utafiti. Waulize watu wa zamani walifanya nini, kwa sababu kuna mahusiano ya kuzuiliwa kwako na mambo yaliyofanyika zamani, kwa sababu kuna mahusiano kati ya ugumu unaopitia na mambo yaliyofanyika zamani. Na anaweka sawa kabisa kwamba katafiti na kujua baba zao walifanya nini. Baba zao manake mababu. Kama unauliza wazazi wako, manake babu zao walifanya nini. Kama unauliza wazazi wako, baba zao walifanya nini. Kama unauliza babu, baba yake alifanya nini. Haleluya, unapata vizuri? Anasema kuna mahusiano ya vizazi vya zamani, mambo aliyoyafanya kwenye familia, kwenye ukoo na kushindwa kwako kuendelea. Kuna direct connection kati ya unakokwenda na ulikotoka. Kuna muunganiko wa wazi, nataka mtu mmoja nielewe, kati ya unakokwenda na ulikotoka. Kuna mahusiano ya wazi. Mtu mmoja atakwambia kwamba hakuna mahusiano ya ulikotoka na unakokwenda, wewe anzia hapo, endelea mbele. Lakini nataka nikwambie, cheki watu wengi wanasafa wapi, wanazuiliwa wapi? Misingi mibovu iliyo kwenye family, laana ambazo ziko kwenye family, umaskini ambao wamezaliwa nao kwenye ukoo. Zile ni madhabahu, zile ni spirits zinamwinda, anapambana kuinuka, anavutwa nyuma, anapambana, anafanya kazi kwa bidii, anatafuta Mungu kwa bidii, lakini hakuna mahali anaenda. Kwa nini? Kuna hizo spirits zipo kwenye family, ziko madhabahu ambazo zinadai umaskini kwenye family, ziko madhabahu zinadai ndoa, kuharibika kwa ndoa. Kuna misingi, watu wengine wako kwenye familia zao, ukoo mzima, watu wanaoa wake watatu, wanne, watano. Alafu usitegemea kwamba utaoa mke mmoja uwe salama kwenye ndoa. Usitegemea kwamba uzinzi na ndoa za hapa na pale, kuoa na kuacha. Usifikiria kwamba ndoa za pembeni za vificho, usifikiri utazikwepa, kwa sababu kuna madhabahu ya mitala ya mizimu iko pale kwenye family. Kwa mpaka utakapoanza kuchunguza haya mambo ya kwamba kwa nini ndani ya familia watu wanaoa wake wengi, kwa nini ndani ya ukoo babu zangu walikuwa na wake watano, sita, saba, kwa nini, kwa nini? Na kwa nini baba zetu walivyokuja wameshinda kugusa tu kwenye ndoa? Kwa nini ndoa za watu zinavunjika? Utagundua kuna madhabahu za mitala ambazo ni madhabahu za mizimu kwenye ukoo, singi mibovu. Na wewe kwa sababu haujachunguza mambo, ulipookoka ambiwa endelea tu, sasa Yesu ameona maisha yako, endelea tu. Lakini Yesu mwenyewe alipokuja alishughulika na vizazi vilivyopita. Unasikia vizuri? Kwa hiyo Biblia inasema wazi ya kwamba umeshindwa kuendelea kwa sababu kuna mambo yalifanyika zamani ambayo yanakuwinda usiweze kwenda na kwenda. Kwa hiyo jifunze kuyatafiti hayo mambo ili uweze kuyashughulikia, kwa sababu sisi tumeitwa kubomoa misingi mibovu na kuinua misingi, kurejesha njia za kukalia. Haleluya! Mtu mmoja anielewe.
Mstari wa 9 anasema kwa sababu sisi tu wajana tu hatujui neno lolote. Wewe umezaliwa miaka 30 iliyopita, miaka 20, miaka 15, miaka 50, miaka 60, hujui chochote kuhusu familia, hujui chochote kuhusu ukoo, haujui babu yako alikuwa anaishije, hujui babu yako mzaa babu alikuwa anafanya nini, haujui misingi ya hii familia ikoje, hujui hiyo familia Mungu ni Mungu yupi kwenye familia. Kwa mfano tupo kwenye maombi sasa hivi ya kubomoa nyumba za mizimu za matambiko ambazo nyingine hazionekani lakini zipo, ni misingi, ni madhabahu. Ni madhabahu. Yamkini wewe umezaliwa mtoto kwenda kanisani, wanaabudu, haujui chochote. You know nothing yet. Kwa sababu Biblia inasema si ni watu wa jana. Kuna vitu vilifanyika zamani ambavyo vina connection na maisha yako, direct connection na maisha yako. Haleluya. Sababu watu wengi hawajui ya kwamba, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana ambacho nimekuwa nikikiongea. Wewe asili ya maisha yako, asili ya maisha yako ya kiroho ni Mungu. Asili ya maisha yako ni Mungu. Roho yako ni Mungu, lakini mwili wako asili yake ni familia yako. Asili ya mwili wako ni ukoo wako, ni babu zako, ni bibi zako. Ndio maana hata kuna sehemu unafanana, labda ni mweusi kama baba au kama babu, au unafanana mikono viganja kama babu, kama bibi, au unafanana uso, au unafanana ni ili asili yako, asili yako, your origin ni hiyo familia, ni ukoo. Chochote kinachotokea kwenye familia au kilichowahi kutokea kina muunganiko direct na wewe. Usijidanganya kwamba kwa sababu umezaliwa mara ya pili, kilichozaliwa mara ya pili ni roho yako, sio mwili wako, wala sio nafsi yako. Umenipata vizuri? Kumbuka, mwili wako na nafsi yako ndio vinasababisha unaishi duniani. Wewe kama umeokoka, haujaokoka mwili, umeokoka roho. Roho yako imezaliwa mara ya pili. Ndio maana unaweza ukateseka duniani, ukaumwa, ukaishi maisha magumu, ukawa maskini wa kutupwa, ukawa mtu wa aibu, lakini ukafa na ukaenda mbinguni. Narudia tena, ndio maana unaweza ukateseka sana duniani, ukaishi maisha magumu kama Lazaro, ukaishi kuomba omba, kuishi maisha magumu, kuokota makombo, kula vyakula vya dampo, lakini kwa sababu umeokoka ukaenda mbinguni. Kwa sababu roho yako ndiyo aliokolewa, lakini mwili wako unahitaji procedure, process, michakato ya kufunguliwa. Nafsi yako inahitaji michakato ya deliverance. Nataka mtu mmoja nielewe. Nafsi yako inahitaji mchakato wa deliverance. Mwili wako unahitaji mchakato wa kufunguka. Haleluya. Kwa sababu wewe ulipozaliwa, uwe asili yako ni familia yako, ni ukoo wako. Kitabu cha Ezekieli, huu ujumbe ni muhimu sana kwa watu. Mtu akinielewa utaanza maombi sisi. So, kuna watu mnapuuza ya kuomba kuvunja misingi ya kwenye familia, kuvunja madhabahu. Ukisikia tunahubiri habari ya madhabahu za mizimu za ukoo, za umaskini kwenye ukoo, madhabahu za mitala, madhabahu za magonjwa, madhabahu za watu, mnapuuza tu, unachekelea, unaondoka zako. Sasa mimi nimeokoka. Endelea kuchekelea, alafu utaniambia maisha yako yanakuwaje? Wewe si bora kuliko Yesu alianza kupambana na misingi mibovu ya zamani. Wewe si bora kuliko Yesu. Narudia tena, wewe si bora kuliko Yesu, sijakosea. Alianza kushughulika na misingi ya zamani ili aweze kwenda. Wewe si bora kuliko Gideoni. Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 ambao nilikuonyesha juzi jana, ambaye alipoitwa na Mungu mkombozi wa nchi nzima, Mungu alimwambia shughulika kwanza na familia, shughulika kwanza na familia, shughulika kwanza na familia. Mungu akamwambia wazi, shughulika kwanza na madhabahu iliyo kwenye nyumba ya baba yako, vinginevyo huendi popote. Wewe si bora kuliko Gideoni kusema kwamba Gideoni alikutana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo usipuuze ya mambo, usipuuze kabisa, kwa sababu shetani ni Mungu, anaweza kusababisha upuuzi ya mambo. Ezekieli sura 16, Ezekieli 16, ujumbe huu ni muhimu sana, na ukianza ukinielewa tu utaomba na mimi na utatafuta maombi, utaomba, utavunja, utakuwa serious, serious. Ukata muunganiko na vitu vya zamani, ukata muunganiko na mizimu na miungu, na utaanza kuona ushindi wa ajabu. Ezekieli 16, haleluya. Kuanzia mstari wa 4 anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, anaongelea habari ya kuzaliwa kwake sasa. Ambapo historia yako ya maisha dunia inaanzia pale. Na Mungu anajaribu kurekebisha. Ngoja nianzie mstari wa 3. Useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako, anaongelea asili yake, Na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa nini Mungu anataka kukomboa Yerusalemu? Kwa sababu watu hawajui kama nchi ni mtu, nchi ni mtu. Kuna founder. Watu hawajui nchi ni mtu. Nchi ni mtu, familia ni mtu, ukoo ni mtu. Watu hawajui haya mambo, ni mtu. Ndio maana Mungu alikuwa anaita watu nasema taifa liko ndani ya tumbo lako, akina Yakobo, mataifa mawili ndani ya tumbo lako. Kwa sababu taifa ni mtu. Mtu ndo anazaa. Yaani unapoona hiyo familia kuna mtu alizaa hiyo family. Okay, haya. Anasema asili yako na kuzaliwa kwako watoka kwa nini? Kwa nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na Mkanaani na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, ulizaliwa akikukatwa wala ukuoshwa kwa maji safi, usafisho hukutiwa chumvi. Sasa mengine utaenda kusoma hapo. Anasema hamna mtu aliyekuonea huruma, na yaani kuna mambo mabaya yalifanyika wakati ulipozaliwa, ulikataliwa. Anaongea hapo mstari wa 3, watu walikukataa. Ngoja nisome usome haraka haraka mstari wa 5 I mean. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa siku ile uliozaliwa. Mstari wa 5, ulichukiwa tangu ulipozaliwa. Yaani kuna mambo yalifanyika zamani ambayo yanakuaffect, huwezi kwenda. Lakini kwa nini Mungu analeta story? Anataka okoe hii Yerusalemu ambayo Yerusalemu ni mtu. Anataka okoe hii familia ambayo familia hii ni mtu. Anataka okoe ukoo, ukoo ni mtu. Kwa nini Mungu alete story ya wapi ametoka? Baba yako alikuwa nani? Alitokea nchi gani? Mama yako alitokea nchi gani? Asili yako ni wapi? Alafu anamwambia asili yako ndio inakuwinda. Mama yako alikuwa Mhiti, baba yako alikuwa ni Mwamori, na wote hao walikuwa wanaabudu miungu. Oh my God, mtanielewa. Mungu analifaa baba yake alitoka wapi, mama yake alitoka wapi? Wote hao asili yao ni miungu. Waamori wana miungu yao, Wahiti wana miungu yao. Hawa watu wametoka kwenye miungu, alafu wanakuja kulay foundation ya Mungu wa mbingu na nchi, na mambo yanagoma. Na Mungu anasema kwamba ulipozaliwa asili yako haikukatwa. Asili yako haikukatwa, haukutenganishwa na ile asili ya miungu. Ulipozaliwa haukutenganishwa na ile asili ya miungu. Anasema kitovu chako hakukatwa. Kitovu maana yake ni asili, muunganiko kati yako na asili ulikotokea. Anasema haukukatwa, haukutenganishwa pale. Kwa nini Mungu anataka amhurumie huyu Yerusalemu, amkomboe? Lakini kabla ya kumkomboa Mungu analeta habari za wapi ametokea. Sasa wewe nisikilize kwa makini sana, waacha kupuuza haya mambo. Unatakiwa kutafiti wapi umetokea, baba zako walifanya nini, waliabudu nini, walipaka kafara gani, walifanya maagano gani, walifanya vitu gani. Kuna maagano waliingia, kuna mikataba waliingia, kuna laana walitamkiana huko nyuma, kuna madhabahu walijenga na nyingine bado zipo mpaka leo, wanatambika na toa kafara. Wewe unasema mimi kwa kuwa nimeokoka vinihusu. Sikilize, asili yako, asili yako, kitovu chako kama hakijakatwa ukatenganishwa na asili, utawindwa na kinachoendelea kwenye ukoo, utawindwa na hiyo mizimu siku zote. Nataka kama unaamini mambo ninayosema, andika hapo chini, sema mwaka huu natenganishwa na madhabahu ya mizimu kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka huu natenganishwa na madhabahu za miungu iliyo kwenye familia kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka huu natenganishwa na madhabahu za miungu. Tamka hivyo kwa imani hapo kwenye comment, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Leo nitaishia hapa nikuletea maombi haya. Omba nami, omba nami sasa unaposikia ujumbe, omba nami maombi haya ya kubomoa madhabahu na kubomoa nyumba za mizimu za matambiko ambako maisha yako yamefichwa huko, umekamatwa huko. Ombi la kwanza, kila nyumba yoyote ya mizimu iliyo kwenye ukoo, iwe inaonekana kwa macho au haionekani, lakini iko hai, walimoficha maisha yangu, walimoficha hatima yangu, walimoficha uchumi wangu, ninaachilia makombola ya moto, ninaitikisa misingi ya hizo nyumba za mizimu na kuziangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatoka kwenye hilo gereza la kifungo cha mizimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninakomboa chochote cha kwangu walichoshikilia kwenye hizo madhabahu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la pili, kila madhabahu yoyote ya matambiko ya mizimu Mahali wazee wangu wa zamani kwenye ukoo walitoa sadaka na kuweka majina yangu hapo na kuniunganisha hapo, leo ninakata muunganiko kwa jina la Yesu. Ninakata muunganiko kwa jina la Yesu. Najitenganisha na hizo madhabahu na kuzivunja katika jina la Yesu. Ninakomboa majina yangu kwenye hizo madhabahu na ninakomboa hatima yangu kwenye hizo madhabahu katika jina la Yesu aliye hai. Tatu, leo ninatangaza kutoka kwenye vifungo vya magereza ya mizimu katika jina la Yesu. Ninabomoa na kutoka, ninavunja na kutoka kwenye magereza ya mizimu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la nne, soma Zaburi ya 23, kili mstari wa kwanza mpaka mwisho kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasubiri kukuona ukishinda mwaka huu kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu Mungu anakutenganisha na hizi madhabahu. Ukianza kuamini tu mambo yanageuka. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Ikiwa bado hujasubscribe kwenye channel, subscribe sasa hivi na kubonyeza kengele, kwa sababu kesho naendelea kufanua ya mambo na kuletea maombi zaidi kwa jina la Yesu aliye. Inua imani yako, omba naye maombi haya, lakini pia unaweza kunitafuta kwa namba hizo 0695421742 Airtel hiyo, lakini 0654575999 hiyo ni Tigo Pesa au Yas, lakini pia 0761 406475 hiyo ni Vodacom. Unaweza kunitafuta kwa hizo namba ukiwa unahitaji msaada zaidi, maombi zaidi. Amen, haleluya, ili uweze kufunguliwa, tafuta kwa hizo namba. Lakini pia unaweza kupiga hizo namba kutuma ujumbe ili uunganishwe kwenye magrupu pia ya WhatsApp ya maombi ya kila siku ya usiku wa manane. Wewe unataka kuomba na kufunguliwa, ili uweze kuunganishwa huko, niweze kuomba nawe kila siku. Lakini pia unaweza ukapiga namba hizo kupata vitabu ya kusaidia. Kuna kitabu kinaitwa Uzao wa Mungu Duniani, ni kitabu muhimu sana ambacho kinalenga kufungua kwenye vifungo vya mizimu kuhusu uzao na generations curses na hii. Kwa hiyo hii kitabu ni muhimu sana, unaweza kujipatia kitabu hicho pia. Lakini kuna kitabu kipya kinaitwa Mjue Mtakatifu na Kazi Zake. Hiki kitakusaidia kutembea na Mungu sasa kwa ukamilifu na kuona Mungu akijifunua kwako kila siku. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri na shalom.